Twende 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 twende.
Pascal Msindo ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwepo kwenye mchezo wa mwisho.
Mbona hujanisalimia kwanza?
Baba, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Mzima za sawa.
Na salama kabisa.
Mmefanikiwa kufuzu kwenye michuano ya AFCON ukiwa mmoja wa wachezaji ambao waliitwa kwenye kundi ambalo lilikuwa gumu, Kongo akiongoza, lakini tukishika nafasi ya pili tukiwa na alama 10. Hisia zako kuwa moja ya vijana ambao kwenye senior timu ya Tanzania ulifanikisha hilo?
Kwanza ni jambo kubwa sana kwangu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza ku qualify katika mashindano ya AFCON katika timu kubwa. Sijawahi kushiriki hapo nyuma, kwa hiyo ni historia kubwa sana kwangu na nashukuru Mungu hilo limeweza kutimia.
Wakati mnakwenda kwenye mchezo ule ilikuwa ikihitajika ushindi tu wa alama 3. Sare haikuwa msaada kwetu. Nini ambacho mlikuwa mkizungumza sana, lakini pia walimu walikuwa wanawaambia kitu gani?
Kikubwa ambacho sisi kama wachezaji na tulijihimiza sisi wenyewe kuwa tuweze kupambana ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu cha kwanza tulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa kwenda kushiriki mashindano ya AFCON ili kupata uzoefu zaidi, kwa sababu pale kulikuwa na vijana karibia wengi ambao hatujawahi kushiriki mashindano yale. Cha pili, walimu walichotuhimiza sana sana ni kuwa mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaweza kupata goli dakika yoyote ya mchezo. Kwa hiyo tusikate tamaa hata kama nini kitatokea katika dakika za mwanzo. Kikubwa tuendelee kustick katika plani ambazo walimu wao walitupa ili tuweze kufanikisha lile ambalo tulilipanga.
Kwa sehemu ya timu ile ambayo ina Simon Msuva, amecheza nchi nyingi, amecheza ligi kubwa, lakini pia Samatta ambaye ameenda mpaka Ulaya. Kitu gani ambacho ulikuwa ukijifunza kwao, lakini pia experience ya kuishi nao tu kempu moja?
Tumejifunza vitu vingi. Cha kwanza ni discipline ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na pili jitihada zao kwa ujumla. Kwa sababu wale ni watu ambao wana heshima zake. Kapteni ni mtu ambaye amecheza mpira kwa muda mrefu na amecheza mpira katika level ya juu. Kwa hiyo yeye ni alikuwa mtu wa kwanza kuiongoza timu katika discipline ndani ya uwanja na nje ya uwanja na hata kwenye kujituma zaidi.
Najiandaa vizuri na AFCON sasa kwa sababu ni mwakani mwezi wa 12. Pengine unatamani pia kuwepo.
Lazima nitamani kuwepo jamaa. Yaani nitamani kuwepo kwenye qualify, kwenye kucheza nikosekane. Natamani, ndoto yangu kubwa ni kwenda kushiriki. Cha kwanza ilikuwa ni kwenda kufuzu, tumelifanikisha hilo. Lakini cha pili na mimi sasa natamani mmoja wa wachezaji ambao wataenda kule kucheza mashindano hayo.
Mmerejea kambini, kitu gani hasa mnawaahidi mashabiki wa Azam FC mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Kagera Sugar?
Kikubwa mashabiki wetu, nawaahidi kwa vijana wao tumerudi kazini. Kwa hiyo mapambano ni yanaendelea na natumaini pale ambapo tuliishia tutaweza kupambana ili kwenda kuendelea kuwa bora zaidi.
Bana, kidogo kidogo tuzungumzie ligi, nafasi yenu kwenye ligi, mapambano kwenye ligi, unaionaje ligi msimu huu?
Ligi ngumu, kwa sasa ligi ngumu kwa sababu kuna timu nyingi sana ambazo zimesajili vizuri na ukiangalia sasa hivi pale juu kuna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo cha muhimu sisi kama wachezaji ni kupambana kwa hali na mali tusiweze kudondosha pointi yote kuanzia sasa, kwa sababu ukiteleza kidogo unaweza ukashuka katika nafasi ambayo upo.
Hivi ni wachezaji gani ambao wewe unaamini ni wachezaji bora kwenye eneo lako unalocheza, wako bora kama wewe kwenye ligi yetu?
Kuna Tshabalala ni mtu bora sana na ni kaka yetu. Nahisi kwa upande wa mafulbeki ni mtu ambaye anaongoza kwa sababu amecheza mpira muda mrefu na ana experience ya muda mrefu, amecheza sana mashindano makubwa. Ukija kwa vijana wenzangu kuna Shomari wa KMC, ni kijana ambaye msimu wake mwaka jana ulikuwa msimu wake wa kwanza nahisi, na anakuja vizuri, ni ndugu yangu ambaye naongeaga naye sana. Mwingine kuna David Bryson ambaye naye anakuja vizuri, yupo JKT, ni fullback mzuri sana.
Ushawahi kuongea na Tshabalala kubadilishana mawazo kwa namna moja au namna nyingine siku yoyote?
Yeah, huwa tunakutanaga sana timu ya taifa. Tunakutanaga sana timu ya taifa.
Amewahi kukuambia nini kuhusiana na wewe?
Ni jitihada tu, kikubwa jitihada, kujituma ili kuweza kuwa mkubwa. Ili uweze kuwa mkubwa lazima ukubali kupambana na kutokusikiliza maneno ya watu, kwa sababu maneno mengi yanaongelewa. Kwa hiyo kikubwa ni kama mchezaji kufocus ili kuweza kutimiza malengo yako.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.